Seneta wa hapa Kakamega Malala na seneta wa Bungoma Wetangula ndio hawako na sisi. Inamaanisha the majority senators wa Western wako kwa hema ya Azimio. Wabunge tulionao 43 out of 43, tuko na over 27 members of parliament wako hapa na sisi, meaning the majority members of parliament from Western Kenya. And I want the media to get these facts ili mjue Western imesimama wapi, because there are some masqueraders ambao wanasema wao wameenda na Western Sugoi. Ninyi mmeenda Sugoi kweli? Nyinyi mnaweza tosha kwa wheelbarrow mpeleke Sugoi? So we want to make it clear to all and sundry that Western is intact na haijatingizwa hata kidogo na earthquake or the tremor we had about at Bomas. Kweli si kweli? Na niwaulize Waluya, tuko na nyumba 18. Leo wazee wetu, the Luhya Council of Elders, wako hapa kutoka kwa nyumba zote 18, wakiwemo wazee wa Bukusu, wale ambao wataongea hapa waambie Wetangula has not consulted them. Mzee wetu Chairman Richard Volcano wa Bukusu Council wako hapa. Mzee wetu Patrick Wangamati, chair wa Luhya Council of Elders, nyumba zote 18 wako hapa. Wazee wa Bukusu, wazee wa Maragoli wako hapa kwa council yetu. Wamesema neither Mudavadi nor Wetangula consulted them kuchukua uamuzi kuacha jamii tukiwa hapa waende Sugoi. Niwaulize jamani, if all our governors are here, all our senators, members of National Assembly, members of County Assembly, all our speakers, all our governors are here, na tuko na viongozi wawili, tuseme wewe una ng'ombe 18, upete ng'ombe zote 16 ziko pamoja, vile tumekaa hapa, na ni ng'ombe mbili zimejificha kwa kichaka pale Sugoi. Sasa ni hizi zimepotea ama ni zile mbili? Ni sisi tumepotea ama wale wawili? Si ni wale wawili wako kwa kichaka kule Sugoi? Ninyi mtaenda nao ama waende peke yao? Waende peke yao, sio? Sasa hiyo ndio resolution yetu siku ya leo. Sisi tumesema tutatembea pamoja na tunarudi mashinani, tunarudi kwa kila county, kwa kila sub county in this region. Tutaenda kwa kila ward, kila sub location in this region kwa kuhakikisha ya kwamba kura zote in our region zinaenda kikapu kimoja. Mko tayari tufanye hivyo? Mko tayari? Hebu nione mikono mnaosema mko tayari. Basi nafikiri hilo ndio jambo kubwa limetuleta hapa. Kuna wale wametuuliza, mmekuwa Kakamega Disemba, mbona mmerudi Kakamega? Sisi tunasema wakati wa Masai wana jambo, mbiu ya mgambo ikilia kule Umasaini, Wamasai wanakutana Suswa. Mbiu ya mgambo ikilia hapa Western, tunakutana wapi? Kakamega. So tuko hapa to tell the nation all and sundry ya kwamba Western is unshaken, Western is united behind Raila Amolo Odinga. Na leo tunaanza safari yetu. Mwisho nataka niseme tuko na sababu imefanya tuunge Azimio na sio ule mrengo mwingine. Because to me the choice is as clear as night and day. Kenyans have two clear choices. Kuna wale wametudanganya hapa ati wako Oka, ati wataenda watuletee serikali kwa Oka. Si Musalia walikuwa wanatudanganya hapa? Nikawauliza hii Oka inamaanisha nini? Hawakuniambia. Kumbe kwa Kikikuyu mtu akikwambia Oka Okahaha anamaanisha nini? Okahaha anamaanisha nini? Kumbe hawa jamaa, mimi na Oparanya tuliwaambia farasi ni wawili, ni Raila na Ruto. Hawa wakakaa katikati, kumbe wamengoja Ruto hawaambie Okahaha, Okahaha, Okahaha. Si Ruto amepita hapa juzi akawaambia Okahaha, si walienda? Na ujue mtu akikwambia Okahaha, ukienda si unajua anaenda kukufinya kitu. Si Ayub Savula ametuambia walifinya pesa ngapi? Hizo pesa wamegawana na ninyi watu wa Western, si wamekula peke yao? So sisi tutaenda mbele and we want to Take the route that will unite this country. And for me, it is very clear that in this election, in this year, Kenyans are going to choose unity over division. Because we have one team that is talking about a united, indivisible nation called Kenya under the Azimio banner. Lakini tuko na ile timu ingine ya UDA, wamekuwa Eldoret juzi wakisema kuna madoadoa na kuna wale sio madoadoa. Hiyo ni kugawanya Wakenya ama kuunganisha Wakenya? Sinagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila, kusema hawa ni madoadoa, wale ndio sio madoadoa. Sisi tumesema hatutakubali siasa ya kutugawanya kwa misingi ya kikabila, misingi ya kidini ama kiuchumi, kusema sisi ni Hustler Nation, wale wengine ni dynasties, hatuwataki. We want ile barabara ya unity ya Azimio ambayo itatuunganisha sisi sote, that will not just be for the Hustler Nation but the entire Kenyan nation. 47 million of us in all our 47 counties. Munaunga hiyo mkono? Mwisho, tuko na mambo ya ufisadi. Mimi nikianza safari na Uhuru Kenyatta, na leo lazima nikubali haya, before the Luhya Nation, sijawahi support Raila Odinga mimi. Mimi nimekuwa na Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta amekuwa anapigania vitu viwili, to unite this country and to rid it of corruption. Lakini juzi nimeangalia pale Bomas, wale nimeona pale Bomas ilikuwa kama the legion of the extraordinary saboteurs of the Kenyan economy. Wale walioharibu uchumi wetu from the 90s, wale walio the owners wa kashfa zote Kenya, wamehesabiwa hapa. Hebu niwaulize nione kama mlikuwa makini. Mwenye kashfa ya Goldenberg na Anglo Leasing ni nani? Ni nani? Si mlimuona Bomas? Mwenye kashfa ile ya Tokyo na dhahabu ya DRC na ile ingine ya huyo ni nani? Ni nani? Si mlimuona Bomas? Mwenye kashfa ile ya NYS waliokula mabilioni ya pesa ni nani? Ni nani? Mlimuona Bomas? Mwenye Arror na Kimwarer na mahindi na scandal zote ni nani? Mlimuona Bomas? Sasa jamani, tukisema tuachie taifa hili, wenye kashfa zote umehesabu hapa, sio mimi nimetaja majina yao, si ni ninyi jamani? Tunasema this Kenya na uchumi wa Kenya uko safe. In whose hands is our economy safe? In whose hands is Kenya safe? Mwisho, mambo ya devolution. Mimi nimekuwa waziri wa ugatuzi. Hawa magavana tumefanya kazi nao, na watu wa Kakamega, we must thank you. Mulitupa gavana wa nguvu sana. Huyo Oparanya has made a mark kwa historia ya devolution ya taifa letu. Nilikuwa naye nikiwa waziri wake, yeye akiwa chairman wa Council of Governors. Kama kuna county imeperform Kenya hii, ni hii county ya Kakamega. Lakini pia tunajua the future of devolution, in whose hands is devolution safe? Kuna yule alipinga devolution 10 years ago, 2010, akasema had no to this constitution that brought us devolution. Anaitwa nani? Lakini there is the one who championed devolution and akahakikisha 7 million of us said yes, ndio tukapata ugatuzi, tukawa na serikali zetu hizi tano na zile zingine 42. Ni nani alichampion devolution tukawa nayo Kenya? Ni nani alipinga devolution? Nani alipinga devolution? Nani aliunga devolution? Kwa BBI ni nani ametaka kuimarisha devolution? Sasa the choice to me is as clear as night and day. If we want devolution to be protected, the champion of devolution is none other than Raila Amolo Odinga. If we want our economy to be safe and Kenya to be protected from economic saboteurs, That job can be done by none other than Raila Amolo Odinga. If we want a united nation that will bring us all together under one roof as one family, bila wengine kuitwa madoadoa ama.